Ambayo mmefanya. Mmefanya kazi nzuri sana. Hongereni sana, kazi nzuri sana. Na hiki ndicho ambacho Mheshimiwa Rais anatamani kukiona kila eneo. Mmepata fursa ya fedha na zingine zinakuja, na mmefanya kazi inayoleta heshima. Hongereni sana. Hili ni jengo zuri, ni chuo kizuri. Taasisi yetu hii inaenda kuongeza idadi ya taasisi nzuri kabisa za kisasa ambako watoto wa Tanzania wanajifunzia. Nimeona madarasa yake mazuri kabisa kabisa ya kisasa, na hizo ndo standard za Dr. Samia. Hata madarasa ya shule za msingi anaweka marumaru, anaweka na vioo ambavyo ukitoka nyumbani ukichana vizuri wala huhitaji kwenda mbali kujiangalia. Hizo ndo standard zake. Na pale darajani pale mimi nilipita majuzi juzi, mtaliona pale jinsi lilivyo. Na ndugu zangu ninavyowafahamu, mtakuwa mkishafika pale naachia na usukani neo liaonage nzila, kwa sababu jinsi daraja lilivyonyoka. Hizo ndo standard za Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona na shule jirani ambayo mwenyekiti wa halmashauri ameisemea. Hiyo na yenyewe ni shule ya kiwango, na kwa kweli hiyo na yenyewe, huo na wenyewe ni utaratibu ambao Dr. Samia ameuanzisha. Zamani.
Sasa Taasisi ya Uhasibu Tanzania ina jumla ya watumishi 428 katika kampasi zote, ambapo kati yao watumishi 173 wapo Dar es Salaam, 58 wako Mbeya, 54 wako Singida, 37 wako Mtwara, 50 wako hapa Mwanza na 42 wako Kigoma, watumishi 9 wako Zanzibar na watumishi 5 wako Tanga. Maendeleo ya miundombinu. Mheshimiwa Waziri, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya Wizara ya Fedha imeleta mageuzi makubwa ya miundombinu kwa kutenga jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 58.1 kwa lengo la kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia katika kampasi zetu, tukianza na kampasi ya Mtwara ambako kuna bilioni 6.1, kampasi ya Mbeya kuna bilioni 3.2, huku miradi mingine ya Mwanza ambayo ndo tumeuona leo una bilioni 7.8. Kigoma tuna mradi wa bilioni 11 na Zanzibar tuna mradi wa bilioni 30. Utekelezaji wa mradi wa HEET. Mheshimiwa Waziri, TIA inaendelea na utekelezaji wa mradi wa HEET ambao umetengewa jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 27.6 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni katika kampasi za Mwanza na miundombinu ya kufundishia na kujifunzia kwenye kampasi yetu ya Singida. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa miundombinu ya maendeleo umebadilisha kabisa muonekano wa utoaji wa huduma za elimu na kuongeza udahili wa wanafunzi kwenye kampasi zote, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa ilani ya CCM ibara ya 80 inayozungumzia elimu ya juu. Uanzishwaji wa kampasi ya Mwanza. Mheshimiwa Waziri, kampasi ya Mwanza ilianzishwa mwaka 2012 ikilenga kuongeza huduma karibu zaidi na wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa, na ni mkakati wetu wa TIA kuhakikisha kwamba wananchi wa kanda ya Ziwa wanapata elimu nzuri zaidi. Kampasi hii ilianza kwa kutumia majengo ya kukodi katika eneo la Buzuruga, kata ya Nyakato, wilaya ya Ilemela. Mheshimiwa Waziri, idadi ya wanafunzi wa kampasi hii imeongezeka kutoka wanafunzi 305 mwaka 2012-13 hadi wanafunzi 1792 mwaka huu wa masomo 2023-24.